Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, utubariki kama wanachama wa Mothers Union. Nena pamoja na kila mmoja wetu kama mama, ukitutia moyo kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi chini tafadhali. Wanachama wote wa Mothers Union ambao wamekusanyika hapa, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwami Yesu afume.
Amen.
Kegasta Yesu. Na kwa sekretari Tamata Jakait. Mwathani agocwo. Na mwanachama mmoja wa kama ambaye ako hapa, kama hoe. Oh, sema mimi hapa. Oh, na mimi. Kabla sijasahau, mniruhusu nishukuru mchungaji pamoja na mwenyekiti wa Mothers Union kwa kukubali kunialika kwa rali hii ya mwisho wa mwaka. Asanteni sana na Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Nataka niwaambie wapendwa, mama mwanamke ni very special. Yaani bokumu, yani ni wa ajabu. Mwanaume wakati mwingi anafanyanga kitu kimoja kwa wakati mmoja. Yaani bendi yao inashika moja. Na kwa maumbile, mtanisamea kusema hii, singependa kusema lakini wacha niseme. Je, unajua vile mwanaume aliumbwa yeye ni kupeana peke yake, hawezi pokea chochote. Vile Mungu alimuumba. Lakini vile Mungu aliumba wa mama ni tofauti. Yeye anapokea na kupeana. Hiyo ndio tofauti. Mwanaume baada ya kupeana kwisha kazi. Lakini mama anaweza kupokea na kupeana. Na nataka nikwambie wapendwa, mama anapokea na baada ya kupokea anapeana, anaongeza, na baada ya kuongeza anakuza na anastawisha. Mama ni mtu wa maana. Leo nataka kuongea kuhusu vitu viwili kuhusu mama, vitu ambavyo mama anastahili kupokea na nini mama anastahili kupeana. Jambo la kwanza, mama, nilikuwa nikiongea na wazee. Kama unanifuata kwa YouTube, Jumamosi niliongea kuhusu mzee anastahili kuheshimiwa na kuheshimu. Jumapili nikasema mafunzo haya nitamalizia kwa wamama. Na kitu cha kwanza ambacho nataka kusema ni ya kwamba mama, kitu ambacho mama anastahili kupokea. Sijui ningeambia wazee, lakini wacha niwaambie hata nyinyi muangalie kama kweli mnastahili kupokea hii. Number one, mama anastahili kupokea upendo. Kama kuna kitu ambacho mama anastahili kupokea, number one, anastahili, si hata number one, kwa vitu vyote mama anastahili kupokea upendo kutoka kwa mume wake na hata kutoka kwa jamii. Mama anastahili kupokea upendo. Jambo la kwanza, mama anastahili kupokea upendo bila masharti. Inaitwa unconditional love. Kama kuna kitu ambacho inafurahisha na kuridhisha wamama wote ni kupokea upendo huu. Na jambo la kwanza, yeye atakikani kuachiliwa. A woman must never be rejected. Mama, upendo ambaye anastahili kupokea ni ya upendo ambaye haina kiasi.
Yaani inamaanisha ni upendo ambaye haachiliwi. Sisi tunastahili kufunza kama, na nafikiri hiyo ndio itakuwa topic yangu next. Wakama siku ile nitaenda, lakini nyinyi msikie, mniambie kweli wamama wanahitaji hii, na baada ya kupokea mkumbuke kuna chenye mnastahili kupeana, na muone kama mnapokea na mnakosa kupeana. Jambo la kwanza ni upendo ambaye haikatai mumama. A woman must never be rejected. Wamama wengi maisha inakuanga ngumu akikataliwa, sio tu kwa maneno, hata kwa matendo. Na nataka kuambia wamama wengi ambao wanahitaji kutiwa moyo ni wale ambao wamekataliwa na jamii, na wako wengi. Hii jamii ambayo inapenda pombe, hii jamii ambayo inapenda maovu mengi, wakati mwingi kuna wamama wengi ambao wanastahili kutiwa moyo ambaye wamekataliwa. Sio amefanya chochote mbaya, lakini vile yako amepitia jambo hilo. Lakini jua ya kwamba haustahili. Na hata kama dunia hii wanadamu wamekukataa, jua kuko na Bwana wa mabwana, jina lake Yesu Kristo, amekupokea vile ulivyo. Ndiposa Waanglikana tunaimbanga tunasema nitwae hivi. Haustahili kuwa mtu mwingine ndio upokelewe. Mungu anakupokea vile ulivyo. Nimewahi ona hata wengine wameenda wamebadilisha sura. Kama wewe ni mweusi kama padri, Mungu anakupokea hivyo na unastahili kupokelewa hivyo. Hakuna haja ya kujibadilisha. Niliangalia mwingine alienda akajipaka vitu tofauti, hata unashangaa, lakini Mungu anakupokea vile ulivyo. Na nataka nikwambie, hata ukiongea, ongea vile
Ulivyo.
Usijifanye sasa tunataka kuongea kama mzungu ndio ukubalike. Vile ulivyo, bora kuwe na uaminifu na ukweli. Nataka nikwambie kitu cha kwanza, mama anastahili kupokelewa vile
alivyo.
Nataka nikwambie, kuna wengine wananiambianga, mchungaji, mimi sijaenda shule, lakini wa mama hata kama bwana yake ana PhD na yeye hajakanyaga nasari, wote watakuwa sawa, kwa sababu Mungu aliwapatia hekima ambayo ni ya tofauti. Je, unajua hata mzee wako akikuja tu unajua kama ako na pesa ama hana? Nani alikufunza? Yaani vile anatembea tu, ukiangalia koti unaambia watoto, enda ulizeni baba yenu, enda ulizeni yeye pesa ya mkate na kangumu. Unajua tu ako na pesa. Na unajua kama amekasirika hataki maneno, anasema wacheneni baba yenu msimsumbue. Letea baba yenu maji aende aoge. Kwa sababu nyinyi Mungu, nyinyi ni watu special wa kupeana na kupokea. Lakini hao wazee ni bendi moja tu ya kupeana, kisha mambo yake kutokea hapo. Kwa hivyo mjue ya kwamba nyinyi ni watu wa maana sana. Kitu cha kwanza, mwanamke anapenda asipokataliwa, rejection. Namba 2, asipofananishwa. Ni wanaume wachache wanaongeanga juu ya bibi zao, na wakati mwingi hao wanaume ni washenzi. Ni washenzi ama washenji? Kwa lugha ya mama ni washenzi. Ukipata mwanaume anaongea juu ya mke wake, anamfananisha, jua ako na kasoro pahali. Mwanamke afananishwi. All of them are special to different people. Na kama unaongea, mwanachama mmoja wa kama ako hapa atapeleka hii report, tena ni chairman wa kama, ya kwamba mwanamke haustahili kumfananisha na yeyote, kwa sababu ule wako ni wako na huyo ndio Mungu alikupea. Na nataka nikwambie wale ambao wanajidanganyishanga, wanafananisha, wanarudi wanapata the same mistake.
Nilikuwa na jamaa moja alikuwa kiongozi wa kanisa, tulikuwa tunaishi yeye kwa vicarage, akasema hata Yesu ati nimekataa, ni mwizi. Huyo mama alikuwa na diploma ya kuwizi. Mwenye alinena sasa alikuwa na degree, yaani angeweza kunusa mpaka pahali pesa ambayo wakati mwingi mama, hata ukilaumu yeye ni kioo ya wewe. Kama yeye ni mchoyo, itabidi wakuibie pesa ndio itoke. Unajua kuna watu wengine pesa haitokingi, hata wakipendua juu pesa haitoki. Sasa namna ya kuchukua hiyo pesa ni kukusaidia. Wakati mwingi mama ni kioo ya mwanaume. Na ukipata tabia kama iko kasoro, angalia anamulika, yeye anaonesha umbo ya nani. Kitu cha pili, mwanamke nakwambia astahili kufananishwa, astahili kukataliwa, na kitu kingine astahili kubadilishwa. Yeye ni wa kipekee, ndio anastahili kupendwa bila masharti wala kiasi. Enyi waume, mtu anisomee hiyo Waefeso 5:33. Waefeso 5:33. Ndiyo nikwambie hapo ndio chenye nasema. Kitu cha kwanza ambaye inastahili mwanamke anastahili kupewa ni upendo bila kiasi. Na nasema ukikosa dunia hii, uko na Baba wetu aliye mbinguni. Yeye anakupenda bila kiasi. Kuna mama mmoja ambaye mume wake aliaga. Na siku moja walipokuwa wakiomba jioni, walikuwa wameweka time ya kuomba kwa sababu walijua Baba mwenye ako mbinguni, hata kama hakuna mtu anamjua hapa, hata kama ukoo yake ilifukuza huyo mama na wakamkataa ati ni mjane. Kwanza jamii nyingine wanaita majina tofauti tofauti. Wengine wanasema anakaa kwa nyumba inaitwa Likubili. Wengine wanasema ya kwamba ni kisiki. Wengine wanasema maneno haya, lakini Biblia inasema hata kisiki uchipuka. Na hata ukikataliwa unaweza ongoza. Mimi najua mama walimwambia nyumba yake ni Likubili, sai nyumba yake ndio nzuri kushinda yote. Kwa sababu Mungu anajali. Ingawa walimdharau, wakamkataa kwa sababu pia anaenda kanisa. Na siku moja yeye na watoto walipokuwa wakiomba, huyu mama bwana yake alikuwa akifanya kazi na alikuwa anapata pension kidogo baada ya kufariki. Sasa akaenda kwa bank, na alipokuwa kwa line, wezi wa kitambo walikuwa analog, walikuwa wanabeba tarimbo, sururu, jembe, yani watu wa zamani, big up king, wanaenda kwa gunia ndio aitwe usiku. Walipofuata huyo mama walifikiri ametoa 30,000, kumbe ni 3,000. Wakafuata yeye, wakaenda kakaa kwa kichaka, kumbe hiyo nyumba ilikuwa na ceiling board. Mchana watoto walipofungua nyumba, wezi wakaingia kwa ceiling board. Usiku tutafanyia huyu mama maneno na tuchukue pesa na sisi tujiendee. Watoto usiku. Huyu mama alijua hata kama watu wamenikataa, hata kama hali imekuwa ngumu, kuna Baba wa mbinguni hajawahi kunikataa, hajawahi kunitema na hajawahi kunifananisha na mwingine. Mimi ni wa kipekee kwa Mungu. Mtoto mdogo ndiye alikuwa akiomba, akasema, Baba Mwenyezi uliye mbinguni, ambaye unatupenda, hata kama ulichukua baba yetu, tunajua unatupenda na utatukinga. Unaangalia hao wezi walikuwa wawili juu, maombi inaenda mbinguni, lakini inapita kwa ceiling board. Wakaanza kuongeleshana. Mwingine akasema, unafikiri tu una roho bado ya kuibia huyu mama na kufanyia maneno yenye ulikuwa ukipanga. Mwingine akasema, bwana, tukifanya magemeo bana utakufa kabisa. Hii maombi yenye huyu mtoto ameomba bado una roho? Akasema, sina roho. Huyu baba yake kweli.
ni wa mbinguni. Tutamuomba atupatie ugali, kwa sababu walikuwa wamekaa mchana yote. Atupatie ugali na transport turudi nyumbani, na hatutarudia kwa sababu tumejua kuko na baba mwenye anajali wa mama wote. Nataka nikwambie, ukiwa mama kuna yule anakujali.
Mhm.
Ukiwa na wa dunia hii shukuru, na ukikosa uko na yule mwenye ako mbinguni. Hawezi kukufananisha na mwingine, hawezi kukutupa, hawezi kukutema, anakupokea vile ulivyo, na zaidi anajibu maombi yako. Na hakuna maombi ambayo ina nguvu kama maombi ya wamama. Usiku saa 6 wakaamusha huyo mama, akashtuka, chukueni hata niko na 3,000. Wakasema hatuchukui chochote, baba yako wa mbinguni anakupenda. Wakasema tusaidie fare na moboriet. Moboriet ni ugali ya zamani. Wakakula na mboga kavu na wakaenda, na wakajua huyu mama Mungu anamjali. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, sijui mimi ninafunza, sijui. Jambo la pili, mama anapendwa kwa kusikilizwa. Wakati mwingine sisi wanaume tuko na shida, sisi mita bendi yetu ni moja. Mama akisema kitu, wakati mwingine unafikiri anataka jibu. Sema, leo watoto wamenisumbua, walikuwa wanalia njaa. Wanasema, shika 100. Saa zingine hakutaka pesa, alitaka usikie, alipitia hali ngumu, na hata uangalie na useme pole mama. Wewe unafikiri anahitaji tu suluhisho yako. Shika pesa. Sio maneno imekwisha. Mama anahitaji kusikilizwa. Lakini wanaume wakati mwingine hawasikilizangi, wanafikiri ni suluhisho. Anasema hiyo maneno hata usiongelee, nimeelewa hata kabla hujasema. Shika 200, hiyo mambo yako imeisha. Lakini saa zingine Mungu atufunze tusikienge. Tukue tukisikia, sio kupeana suluhisho. Mama anahitaji kusikilizwa, na wakati mwingine wanahitaji kusikilizwa. Sijui kwa nini kwa jamii ya Kiafrika hatusikilizwi wa mama, na kwa sababu hatujawasikiliza, hata moshi ukifungia nyumba hakuna chimney itatokea kwa mlango. Na wakati mwingi maneno yakichemuka, wamama wanapiganga kelele, na ukijua anapiga kelele saa zingine ni kwa sababu hajasikilizwa, wanapiga kelele. Mungu atusaidie tujue wamama wanahitaji kusikilizwa. Lakini hata dunia hii usiposikilizwa, kuna Baba wetu aliye mbinguni, jina lake ni Yesu Kristo. Na wakati mwingi anasema yeyote ambaye anakuja kwangu sitamkana, nitamsikiliza. Anasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na wakati mwingine, wakati wote Baba wetu mbinguni akikusikiliza, hata yule mwenye anastahili kukusikiliza dunia hii atakusikiliza. Wengine ni waume, wengine ni jamii, wengine ni majirani. Na wakati mwingi Mungu akikusikia, hata wale ambao wanakugeukia watakusikiliza katika jina la Yesu Kristo. Usivunjike moyo, usikose matumaini. Kuna yule ambaye atakusikiliza. Siku hizi wanasema vijana, wiki jana vijana 35 walijiua, na wengi ni wasichana, hawasikilizwi. Na kuko na mama mmoja ambaye alikuwa mgonjwa sana, akaenda mpaka akafika Burnt Forest, alipanda gari anaenda Nairobi, akashuka Burnt Forest pale mbele kuko na mto kubwa, akaenda akajitupa ndani ya hiyo mto, na hata ID alikuwa ametupa ndio asipatikane, kwa sababu hakuna mtu alimsikiliza. Hakuna mtu aliambia huyo mama kuna baba yetu wa mbinguni ambaye anaweza kukusikiliza. Kuko na watu wengi, kuko na wamama wamebeba mambo mengi hapa leo, mengine hata ambia mtu, hakuna mtu atamsikiza. Usisahau kuna Mungu ambaye anakusikiliza. Mwambiange yeye kwa maombi na atakujibu. Wengine ni maneno hautaambia mtu mwingine, hata mwingine ni regret ya mambo ambayo ulifanya ambaye hakuna mwingine Atakusikia na kukuelewa. Na wakati mwingine jamii haitaki kutusikiliza, ni rahisi kukuhukumu. Ni rahisi kuhukumu mama. Hata makosa ikifanyika hawatawekelea mzee, watasema nipocheshe na hii makosa ni ya mama. Wakati mwingine hawatakusikiliza. Usisahau Mungu anakusikiliza. Mwambie yeye kwa maombi na yeye atakujibu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu nilisema wamama wanapokea upendo, kwa kupokea upendo bila kiasi. Jambo la pili kwa kusikilizwa. Jambo la tatu kwa kuheshimiwa, kwa kuheshimiwa kwa maneno na matendo. Mama ataheshimiwaje? Jambo la kwanza, mama anaheshimiwa kwa kubarikiwa. Mungu ndiye ambaye anatubariki, lakini hata wale ambao tuko naye, waume wetu wanastahili kutubariki na kunena maneno mazuri ya baraka. Nataka niwaambie, wakati mwingine ni ngumu kusikia neno mzuri umeambiwa mwaka mzima, kwa sababu tuko na mwenyekiti wa kama leo ninamtuma awaambie. Saa zingine ni vizuri kila kusema maneno mazuri, si tutakuwa mdhaifu. Wakati mwingi wanaambia wazee, tukionyesha mama meno utakaniwa. Lakini kwa nini uende ucheke kwa draft na ukifika nyumbani umekaa kama kangumu, hata utingiki, hakuna raha. Au unangoja asubuhi, hautaki au auoni mlango ikifunguliwa uende ucheke na watu wengine. Mungu atusaidie. Wamama wanastahili kubarikiwa. Kitu kingine, wamama wanastahili kushukuriwa. Mzee, mama mmoja aliuliza mzee, chakula iko aje? Unajua wazee wanakimbia kwa jibu bila kujua swali. Badala ya kusema mama umepika vizuri, anasema angalia ndega po umekwisha. Kuna saa zingine neno la shukrani ni ya maana, na wamama wanastahili kushukuriwa. Na mimi naye nikwambie, kazi ambayo umefanya kama mama, kuna yule ambaye anaona mbinguni na anakushukuru kama mama. Umelinda watoto, umechunga ndoa yako, umeendelesha kazi. Na niliambia wazee, wazee hawa ni kupeana na kutafuta, lakini mama ndio anakuza na kuendelesha, na hata sio kuendelesha, kustawisha ndio izae. Mama akikosa kufanya hivyo, hakuna maendeleo. Kuna wamama wa maendeleo na wamama wa maondoleo. Je, kutokea ufike kwa boma yako umekuza, umeendelesha ama umepunguza? Ninajua mama moja alipata boma wakiwa na shamba eka 26. Alipoondoka dunia hii walikosa pahali pa kumweka. Alikuwa amekula vile mzee alikuwa hai, mpaka vile mzee akaenda, mpaka akakula ya watoto na ya wajukuu. Kuna wale wa maondoleo, lakini wamama wengi ambao wanastahili kusifiwa, wanastahili kushukuriwa na wanastahili kurekebishwa kwa unyenyekevu. Mungu atusaidie tukubali kurekebishwa kwa unyenyekevu, na hata ukirekebishwa unapokea baraka. Mama anastahili kusifiwa, anastahili kuheshimiwa kwa maneno na matendo. Kitu kingine, anastahili kusaidiwa kutimiza ndoto zake. Hata sisi tuko na ndoto zetu, ingawa tunasaidia wazee kutimiza ndoto zao. Kuna mzee mmoja, mama mmoja alialikwa kuhubiri kwa sababu alikuwa na kipawa na roho, aliitwa kuhubiri. Mzee yake akasema, hapana, mimi ndio chairman, wewe si wewe ndio ulialikwa, ni mimi. Na yeye hana hiyo kipawa, na wakati mwingine analeta shida. Mungu atusaidie tujue kwamba wamama, ndoto ambayo tuko nayo, tunastahili kusaidiwa kutimiza ndoto zetu kwa maisha. Kuna wengine wana ndoto ya ufugaji, na wakati mwingine shida ikianguka kwa boma, wanasema ile ya mama iende na ya mzee ibakie.
Si ati kuna utofauti, lakini ndoto inazima. Mungu atusaidie ujue ya kwamba hapa duniani unastahili kusaidiwa, lakini pia huko mbinguni Mungu ukiweka bidii na uombe na ujitolee, Mungu atakusaidia kutimiza ndoto yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Pia mama anastahili kuheshimiwa, na akiheshimiwa ni wakati analindwa. Nataka nikwambie, wakati mwingine wamama wako na hofu mingi, hofu yenye iko na hakuna. Ukweli ama uongo? Hata kivuli mama anaweza shtuka, ing'anania ng'o, hofu mingi. Nataka niwaambie wamama wako na hofu nyingi sana. Wakati mwingi wanakosa usalama, lakini wanastahili kulindwa, wanastahili mahitaji yao wapewe, mahitaji yote, na wanastahili kuongozwa kiroho na hata kuoneshwa upendo na kutafutwa. Mungu atusaidie ujue ya kwamba sisi kama wamama ni wa maana. Jambo ambalo ni la pili na la mwisho nataka kumalizia hapa, mama anapokea upendo, yeye anapeana heshima, na anapeana heshima kwanza, anaheshimu Mungu. Jua ya kwamba Mungu ndiye anayekuona wakati wote. Mama wa baraka, mama ambaye anapeana kitu cha kwanza, anapeana heshima kwa Mungu. Na ukipeana heshima kwa Mungu, hata utamheshimu mume wako. Mungu atusaidie kwa kila kitu ambacho tunafanya, tunastahili kumheshimu Mungu. Wache Mungu atuongoze. Kila siku unaheshimu Mungu kwa kuomba, kwa kusoma Biblia na hata kwa kutafuta uso wa Bwana. Na ukisha mheshimu Mungu, mengine yatakuwa. Wakati mwingi kuna wengine wanaheshimu wachungaji wengine hata zaidi ya Mungu na zaidi ya mume wao. Walituingilia sana wachungaji, hadi wanakuinganga iko vikombe haitumiki kwa boma mpaka mchungaji mwingine akuje. Na wengine wanaheshimu mwanadamu hata anaenda mpaka Mombasa kwenda kwa kanisa fulani. Na iko Mungu mwenye unamheshimu na mume wako. Wakati mwingi ukikosa kuheshimu Mungu na mume wako, hata ukiheshimu mwingine hakuna baraka utapata. Wengine wanasikia maneno pahali pengine kwanza ndio itumike kwake. Mungu akusaidie ujue hakuna baraka ukifanya hivyo. Mungu akusaidie, heshimu Mungu, heshimu mume wako na mtapata baraka. Wakati mwingi ni rahisi kutaka kufurahisha watu wengine na unasahau ya kwamba majukumu yako inaanzia kwanza kwa Mungu, alafu pili kwa mume wako. Ukifanya hivyo utapata baraka. Kitu cha tatu kenye mama anastahili kupeana heshima ni kuunga mkono kazi ya mume wako na kumpa nguvu. Wakati mwingi sisi wanaume ni rahisi kuvunjika moyo, na mtu mwenye anaweza kukuvunja moyo zaidi kushinda wengine ni mke wako, kwa sababu anakujua sana. Wanasema behind every successful man there is a wife. Na hata wangeongezea na kusema behind every failure, behind every successful man there is a woman behind. Behind every failure and broken man there is a woman behind. Hata ukiangalia walevi utaangalia lazima kuna mama. Kama yuko kando, ako pande ingine, lakini mite ako. Nataka kusema ni vizuri kuunga mkono.
Na kuunga mkono na kutii mume wako haimaanishi kuwa mpumbavu. Kuna mzee mmoja nilikuwa padri wake, alijua mume wake anapenda, mke wake anapenda chapati na nyama. Kwa hivyo akiuza shamba, pahali pa kwanza angeenda ni bucha, anunue nini?
Nyama.
Nyama na akileta mama huyo ametosheka, hajui watoto wataenda wapi, yeye ametosheka, hesabu yake ni chapati na nyama, na iko wengi na wengine tu ni mavazi, bora akununulie nguo tano.
Chapo.
Wewe umetosheka. Penye amepeleka pesa shauri yake, bora mimi nimepata yangu, na haja gani na maneno ya watu. Ndiposa nasema enyi waume, Biblia inasema enyi waume kaeni na wake wenu kwa akili, na enyi waume, enyi wake tiini waume wenu. Na hata kumtii saa zingine ni kumwambia mume wangu, kenye unafanya haitasaidia watoto. Mimi kwa heshima ninakataa jambo hili la kuuza shamba. Kuna wazee wengine wanatoa ushuhuda, kama sio mama hii shamba ingekuwa imeenda, kama sio mama kusimama. Na chenye mama anataka atapata. Pole kuambia, unajua saa zingine hawasemangi sana, lakini wacha niseme tu kidogo. Wamama wako na silaha tatu, na hakuna mwanaume amewahi pona, hata huyu mwenye ako hapa hakuna. Silaha ya kwanza ni maneno. Silaha ya pili ni machozi. Silaha ya tatu mamejamua, sitasema, lakini chenye nitawaambia, hakuna mwanaume amesurvive. Wote wametii na kusalimu amri. Kwa hivi vitu vyote, kuna wale ambao kuna hii silaha ambayo Mungu amewapea, kuna wale wanatumia vibaya na kuna wale ambao wanatumia kuendelesha familia yao. Yaani mpaka anaongea mpaka anasema kimeje ne, ulikuwa unataka nini? Nilitaka tu usiuze hii shamba mzee. Haya, sawa, wacha shamba ikae, wacha tuuze miti. Na maisha inaendelea. Lakini kuna wale wanatumia vibaya. Jua ya kwamba tunastahili kuunga mkono ndoto za waume wetu wakati wanapounga moyo, wakati wanapounga ndoto zetu, hata sisi tuunge mkono ndoto zao na kuwapa nguvu wakati wamevunjika moyo. Mama mmoja alisema Mithali 14 mstari wa kwanza inasema, enyi wake, mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mkono yake mwenyewe na hujenga kwa mkono wake mwenyewe. Na nyumba si hata ukikua tu na watoto wako, unabomoa kwa mkono wako mwenyewe na unajenga kwa mkono wako mwenyewe. Vile unavyoishi, vile unavyotembea, vile unavyozungumza, tabia yako kwa watoto. Ukiangalia tabia wakati mwingine, ukifuata tu ukweli, tabia ya watoto haitokingi mbali na sisi, iko kwa sisi wenyewe. Na nashukuru Mungu kuna nafasi ya kubadilisha katika jina la Yesu Kristo. Kuna nafasi ya saa mwaka ikiisha, mwaka hii mzima, kuna mambo unasema mimi nataka kubadilisha. Jambo la nne nataka kumalizia, mwanamke ambaye anatii anapeana pahali pa kutulia. Sisi ndio tunafanya nyumba kuwa nyumba. Unatii ukihakikisha nyumba yako ni pahali ambapo panatulia. Katika hiyo kitabu ambaye niliwapatia kusoma, kitabu cha Waefeso, Efeso ulikuwa ni mji ambao ulikuwa umekuwa kama sasa. Hata teknolojia wakati huo ulikuwa umeenea. Kulikuwa na barabara ambayo ilikuwa inapita. Ni kama sasa teknolojia inaendelea, imeenea. Hata kila mama ana simu ama anaweza piga simu. Kila mtu ameendelea kwa kiasi fulani, lakini mama anaweza kupeana pahali pa kutulia, sio kwa kuonesha udhaifu kwa mume wake, lakini kumsaidia. Mchungaji mmoja alitembelea familia moja, ilikuwa mzee na mama. Hakujua alichangia watu kuachana. Akafika akaangalia shamba, wakamtembeza kwa shamba, akasema mchungaji, wakati lunch inapokuwa tayari tuende tuangalie shamba. Akatembea akaangalia shamba. Hey, mchungaji akasema kahawa hii ni nzuri sana. Mama akasema, ai mchungaji, ni mimi ndio nimefanya hii kazi. Unaangalia hata mimi ndio nilisupervise juzi. Watu walikuwa wameacha, ni mimi ndio nilifanya hii. Wakaenda wakatembea wakafika kwa ng'ombe ya Greta, akasema, hey, hii ng'ombe yenu ni wazuri sana. Akasema, mchungaji hujui, hii ni mimi. Mimi ndio nina supervise wafanyakazi. Mimi ndio ninafanya hii, ndio naangalia deep na hakikisha imepigwa. Mzee yake amenyamaza tu, ashindwe afanye nini? Wakaenda kwa mahindi, hey, hii mahindi ni nzuri. Hey, mchungaji haujui, mimi ndio juzi nilienda nikawekea CM. Holi ya mimi hata ndio nilisupervise kuspray. Walipomaliza, mchungaji akakula, akapatiwa bahasha, akakimbia, akafurahi sana. Mzee akamwambia, yani mama, kwa hii mambo yote mimi sihusiki. Kutokea leo tunaachana. Yaani kwa mambo yako yote hata huwezi sema nilituma pesa ndio ukaweka wapi. Yaani ni wewe tu peke yako. Nataka nikwambie, wakati unapeana utulivu ni wakati unapatia wengine nafasi. Unaweza kuwa na sei yote mpaka hakuna sei mwingine hapo naye. Inaleta changamoto. Patia watu utulivu. Ndio unaona mtu na paper bag na hama anaenda town, utulivu inakosekana. Ndio nasema hizi silaha tatu ambaye mko naye, tumia koroman, yani vizuri, ili utulivu ipatikane kwa boma. Lakini ukitumia vibaya, unaweza pata mtu anasukumwa mpaka kwa ukuta, kama vile huyu mzee, na akaamua mbaya mbaya. Mungu atusaidie. Jambo la mwisho, mama anaonyesha unyenyekevu kwa kuomba. Na leo tunataka kumalizia mwaka kwa kuomba. Kuko na mahitaji ambaye tukimwambia Mungu atatufungulia njia. Na Mungu akitufungulia njia inawezekana. Mimi nauliza, wewe unapokeanga tu ama unapeana? Kama ulikuwa unapokea peke yake bila kupeana, ni vizuri leo ubadilishe na ukuwe ukipeana. Wakati mwingine unastahili kupatia wengine nafasi, wakati mwingine unastahili kupeana utiifu, wakati mwingine unastahili kupeana nguvu na msaada. Na tukifanya hivyo, mwaka huu ukiisha, itaisha vizuri. Saa zingine kuna maneno unayabeba. Nataka nikwambie, hata ukikataliwa na wanadamu, kuna yule ambaye anakupokea na atasikia maombi yako na kukujibu. Na vipawa ambavyo Mungu amekupa na uwezo, tumia kwa uzuri, na amani na ushindi itatokea kwa familia. Nataka kuomba pamoja nao. Saa zingine umekuwa na vitu ambavyo umekosa, ukisahau ya kwamba Mungu anaweza kukupa. Usitafute kwa mwanadamu. Wale ambao wanatafuta vitu hivi wamekosa kwao kwa wanadamu, wanajileteanga shida. Tafuta kwa Mungu. Na hata inawezekana ukuze familia yako, upokee pale. Na naomba nikisema ya kwamba tumwambie Mungu anaweza mambo yote, anaweza kukusikia, anaweza kutimiza ndoto yako, na anaweza kukusaidia katika kila jambo. Kama unahitaji niombe pamoja nawe, simama.
Na nitakuweka mbele za Bwana kwa maombi.